Na hata boxing dala cha kukila sijui, bora tapa kulala chumbani matandabui mendo amefanya utawala na
Hodi. Asante Bwana Juma.
Karibu rafiki yangu.
mjomba panya ele riziki
Ah, kumbe ni wewe.
Ah, Bwana Juma, nakuona
yake ya
Niambie.
babu.
Mambo vipi?
Ah, safi babu.
Wazima wazima.
Ah, wazima.
Vipi mko kutoka huko?
Ah, huko kwema bana.
Shemeji mzima.
Ah, mzima.
Karibu karibu.
Asante bwana.
Karibu sana.
Ndio.
Mbona umesimama kama mnyonge mnyonge hivi?
Ah, jamaa, yaani bwana kuna jambo moja linanisumbua mimi kwanza
nipate ntoke patupu,
Hebu
tuongee.
siku nzima niambulie buku,
hata kitu mwanangu umeshajua kwenye winga, kumbe unasema kwamba umeshaenda kwenye winga.
Sana babu.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante bwana. Ah, ndio bwana, na jua letu la huku linavyochoma.
Ah, sasa inawaka kweli, yaani maisha haya magumu ndugu yangu.
Ndio bwana.
Hali hayo na siku nyingine nachanganya nakwambia. Aise, aya, karibu sana.
Ndio. Asante bwana.
Karibu sana rafiki yangu.
Asante.
Kweli kweli kweli.
Jamaa, unajua uja wangu kwako kuna kitu bwana kinanisumbua sana.
Ndio ndio. Kitu gani hicho?
Ah bwana, huwezi amini. Shida imekuwa ngumu bwana.
Imekuwa ngumu.
Ukiamka afadhali ya jana, ukiamka afadhali ya jana. Sasa mimi nilikuwa na wazo maisha kwa sababu yamenipiga. Sijui tunafanyaje bwana.
Moko
Hapo umefanya la maana ndugu yangu.
Ndio.
Unajua nini?
Mm.
Maisha ya sasa haihitaji haraka.
Ndio. Sawa.
Sawa.
Ndio.
Ukishazaliwa kubali matokeo.
Ndio. Ndio.
Wewe ni mwanaume.
Sawa.
Wewe jitume kutafuta.
Sawa.
Haya maisha usione wakina nani wale, unaona kama mimi.
Ndio.
Hayo mambo yote nimeshapitia.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Hakuna mtu ambaye hajayapitia.
Ndio.
Usimkute hata tajiri.
Ndio.
Ukimwona hata tajiri na magari, sawa?
Sawa.
Mwenyewe amepitia hata shida na shida.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba rafiki yangu kitu kimoja, sawa?
Ndio. Ndio.
Usichoke kutafuta.
Sawa.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Rafiki yangu mimi
Ndio.
alinipeleka kwa mganga.
Sawa.
Hata kidanga jamani, acheni
Ndio maana nikatoka kwenye shida nikasimama, unaona kama jinsi nilivyo.
Ndio.
iwe kondaka ubongo piga mingo.
Nikabahatika nikajenga nyumba kama lakini nategemea kujenga nyingine.
Ndio, naona maendeleo bwana. Ndio.
Sasa kuna mganga wangu mimi hapa ananisaidia kwenye masuala kama haya.
Sawa. Sawa.
Sawa. Nitakusaidia wewe ni rafiki yangu.
Sawa.
Lakini atakiwa dosi hii.
Moja.
Maji ya mdimu, maji ya mdimu.
Usimwambie mtu.
Mungu wangu baba baba baba, ziitikie dua zetu waja magari
Wewe ni rafiki yangu, nataka nikuoje. Yaani nataka ni wewe nikuokoe tu wewe.
Ndio.
687 tuvae
Sawa?
Sawa baba.
Gucci, Fendi na miprada we.
Usimwambie mtu yoyote yule.
Acha kumbwela, Mungu
Shida tu.
Kuna mganga mmoja hivi.
habagui, anawapa hadi gedere.
Unajua ukienda kwenye kupeleka yani kwa yule mganga, ukienda kabisa yule.
Wewe chake hela hakudharau, watakuheshimu mbele.
Unajua masuala yako yataenda vizuri.
Sawa.
Kuna mganga
Nipate ntoke patupu, eti siku nzima niambulie buku,
anaitwa Vichupa ya Magadi. Tunajua bana majina magumu gumu, unajua majina ya waganga hawa.
usiniulize nishije mjini, niokote machupa niuze
Ah babu, unaweza kuambiwa mganga anaitwa Tikiti, yani huwezi kuamini.
Kweli kweli.
siso, hata kidanga jamani acheni,
Sasa nilikuwa nakuomba kitu kimoja, sawa? Usichoke kutafuta, sawa?
Sawa.
Wewe ni mwanaume, pambana mpaka dakika ya mwisho, sawa?
iwe kondaka ubongo miga migo.
Ndio. Sawa.
Sasa kwa naomba kitu kimoja, wewe unaenda kwa mganga yule, atakusaidia kwa shida yoyote ile, sawa?
Ndio. Sawa. Sawa.
Atakusaidia rafiki yangu.
Sawa.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu, wapambanaji
Kwa nini usinipeleke wewe rafiki yangu?
Ehe,
mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Tumekuwa wote shida na raha na ili tusaidiane mwanangu.
Sasa usimcheke
kweli kweli.
Ndio.
Sasa
aloshindia chungwa, wewe abiria shibe ile ile,
na hilo ni wazo nzuri.
Sawa.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa?
maharage robo, ugali kilo 10,
Subiri nijiandae tuende.
kula pizza baga shibe ile ile,
Tena kwa muda.
Kweli kweli.
mama alikula kala, alikula kala.
Nijiandae.
Mwanangu bado tumo ndani.
Nakuja.
Babu wai, unajua muda mwanangu. Wai kwa hiyo mtaalamu akiwa anataka hela mimi.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Haya babu.
Haya.
Mwanangu bado tumo ndani.
Nakuja.
Babu wai, unajua muda mwanangu. Wai kwa hiyo mtaalamu anataka hela mimi.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Haya babu.
Haya, haya. Usiwe na nakuja, nakuja, nakuja.
Changamka sasa. Mwanangu bado tu. Mtoto wa kiume jiandae twende.
Twende, twende.
Tunaweza tukaenda.
Si.
Ungetangulia ili unionyeshe maana unajua mimi mgeni.
Si rafiki yangu kweli. Maisha ya sasa hivi inabidi kupambana ndugu yangu.
Kweli mwanangu.
Unajua nini? Yaani usichoke wewe kutafuta. Wewe jitume, wewe ni mwanaume.
Ndio. Lakini mimi naona ile wazo uliolitoa mwanangu.
Pitia hapa, tupitie hapa. Pitia hapa.
Unajua tena
Maana tukinyosha hii inaenda ya vichocho.
njia za vichocho huko vibaka nini? Sana.
Unatamani ufike?
Ah, mwanangu unajua tena hela.
Nimekaribia. Tulia, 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 tulia.
Tumekaribia babu.
Tulia,
Tumefika?
Ah, mganga.
Vua viatu kijana, vua viatu kijana, sije kukosea mizimu.
Sawa.
Vua viatu kijana, vua viatu, vua viatu kijana. Karibu, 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 karibu.
Asante mganga. Asante.
Karibuni vijana, nilijua mtakuja, nilijua mtakuja tu vijana.
Asante.
Shida gani vijana?
Asante, asante.
Asante.
Sasa mganga,
Ndiyo kijana.
Namleta rafiki yangu huyu hapa.
Ndio.
Ana shida sana.
Ndio.
Yaani anasema maisha yameshampiga sana.
Ndio.
Yaani analalamika sana, amekuta nyumbani hapa, anasema nimuelekeze kwa mganga wangu ambaye anisaidia masuala kama hayo.
Ndio kijana.
Sasa unatusaidizaje sasa mganga hapo masuala kama hiyo?
Ni vyema kijana ukajieleza shida yako ni nini kijana?
Mganga, mimi nina shida, nataka utajiri, maisha magumu.
Ndio. Kijana, unaweza ukahimili masharti?
Mganga, mimi nitahimili.
Utazingatia?
Ndio.
Utazingatia kijana.
Taweza na ni mganga.
Endapo utakosea masharti, usirudi tena katika kilinge hiki.
Ndio. Sawa.
Tulia kijana, tulia kijana, umeshafika hapa kwa mganga chupa ya magadi. Haitoki nje mpaka siku ya kusaga ugoro. Pesa ni kazi, kupata paka utoboe. Sasa kijana, nakupa dawa kijana, ili ukafanikiwe.
Ndio.
Utakapokwenda huko ukifanikiwa, usisahau kurudi kwa mganga chupa ya magadi, kuja kutoa shukrani zako zote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chochote utakachotoa siku hiyo, ndipo napo mizimu itaendelea kukusaidia.
Ndio. Sawa.
Ndiyo kijana, nakupa dawa hii, nenda kachanganye kwenye maji.
Ndio. Ndio.
Mnapoondoka hapa, na kuomba usigeuke nyuma.
Ndio. Ndio.
Mnaweza kwenda, mnaweza kwenda, mnaweza kwenda. Kwenda, kwenda vijana, kwenda vijana, kwenda, kwenda.
Babu twende. Dawa yake mimi naiamini. Kwanza jina tu limetisha mwanangu.
Subiri kwanza kwanza.
Ndio.
Hakuna kuangalia nyuma.
Sawa.
Huyo mganga huyo, mimi naamini unatoka kwenye shida, atakusaidia.
Ndio. Sawa.
Ukizingatia tu masharti.
Ndio.
Ah, naamini utatoboa tu.
Sawa. Ila unajua nini? Mganga kwanza jina Magadi amenipa na nimuotisha kwanza.
Unamkosea jina wewe.
Ndio.
Unaitwa chupa ya magadi.
Ah, unajua mwanangu majina waganga nayo haya. Ila unahisi nini? Unajua nini? Ah, mwanangu tutapata tu hela.
Twende taratibu.
Twende taratibu mwanangu.
Usiwaze, yani usiwe na, yani nikushakwambia hivi sawa.
Ndio.
Usiwe unawaza waza sana.
Sawa.
Maana ukizidisha mawazo sawa, utakonda bure tu.
Ndio.
Wewe ni mwanaume, inabidi pambani.
Sana babu.
Sawa. Mimi naamini hapo utashinda tu yani.
Ndio.
Yaani wewe usiwaze.
Sawa. Aya, mwanangu nimegeuka nyuma nimesahau. Da. Mwanangu mtihani.
Sasa rafiki yangu tutafanyaje sasa? Umeshavuruga mambo yote. Tutafanyaje sasa?
Tumepatikana mwanangu. Ah, mganga akasema tusirudi tena.
Yaani wewe. Yaani wewe. Shinda kwa mganga.
Naamka asubuhi sina hata bukshinda cha kukila sijui,
Mimi nikuelekeza.
Ndio.
bora
Nasema kwamba
Ah, mwanangu unajua nimechanganyikiwa mwanangu.
tapakula nyumbani matatabu imendo amefanya utawala na mjomba panya ele
Hebu turudi nyumbani tukajipange.
Sasa ujipangaje sasa?
riziki yake hasara kwacha kwacha na
Mambo umeshavuruga sasa.
Mwanangu sijui nilikuwa na mawazo gani.
kwenda na kwenda.
Unajua rafiki yangu unanichokoza.
Babu,
Nataka yaani sasa hivi sasa umeshavuruga mambo yote.
mwanangu, yaani kuchanganyikiwa tu mambo. Si unajua mambo haya ukiwa umepewa na waganga babu. Hebu turudi nyumbani tukajipange.
Pangaje sasa? Mambo umeshavuruga sasa.
Ah, mwanangu sijui nilikuwa Na mawazo gani?
Unajua rafiki yangu unanichokoza.
Babu,
Nataka yaani sasa hivi sasa umeshavuruga mambo yote.
Naamka asubuhi sina hata ndala cha kukila sijui, bora tapa kulala chumbani matandabu imendo amefanya utawala na
mwanangu, yaani kuchanganyikiwa tu mambo, tunajua mambo hayo ukienda tena na waganga babu. Ah, ilo utanisamee mwanangu, nibembeleza mganga.
Sasa mbembelezaji ameshakwambia kwamba usirudi huko.
mjomba panya ele riziki yake hasara.
Tuangalie mwanangu, kitu hapo ndo nimekosea tu mwanangu, nafanyaje mwanangu?
Kwacha kwacha na kwenda na kwenda sijakubali.
Ndio maana nyinyi watu wafupi hao akili zenu iko hapa.
Ndio. Sawa.
Hazifiki hapa.
Ah, ilo unajua nini babu? Kurudia kosa ndo kutenda kosa.
Ah, sio kwamba kurudia kwanza ndio wewe. Yaani wewe unajua mambo yote umeshavuruga. Sasa unafanyaje hapo? Ndio kusaidia.
Banangu, tena tukarudi tujadili. Unajua nini? Mimi nataka hela, si kwamba nataka nini? Mimi nataka hela. Masharti ya mganga nimeshakosea, hapo ndo mchana naanzia.
Sasa mganga atakusaidiaje sasa?
Mwanangu
Au tupitie hapa kwanza. Ah. Unajua unanichanganya kweli.
ila mwanangu tumetoka mbali babu, tunasaidizana leo yako leo kesho yako.
Pitia hapa, pitia hapa wewe, pitia hapa, pitia hapa.
Sawa.
Pitia, umeshachanganyikiwa ni? Yaani mambo umeshavuruga yote.
Hapo tulikuwa tumebaki kidogo tufike.
Alafu nasema kwamba urudi kwa mganga akusaidie, atakusaidia nini sasa mambo yote umeshavuruga.
Babu, si unajua tena mambo kawaida mwanangu, nimekosea tu ile kugeuka chini, nilikuwa mawazo yameenda kwingine.
Yaani ndio maana nyie watu wafupi hao akili zenu iko vifupi fupi tu.
Twende mwanangu. Ndio. Ah, babu matusi sasa.
Matusi?
Eh, mwanangu, ufupi unajua unamaanisha nini mwanangu?
Sasa maisha leo kwa nini uzingatia masharti ya mganga sasa?
Mwanangu, mimi nilipotea tu akili. Unajua tena ukisema
Hodi. Hodi, haya maisha. Hodi.
ngoja nikae kwa hapa babu, nje hapa.
Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Ah, umeshavuruga mambo yote, umeshavuruga.
Poa, hiyo ngoma ni ya nani aisee?
Hii si Diamond na Jux.
Jux Diamond.
Na Jux. Oh, mbona inawika sana? Imetolewa mwaka gani kwanza?
Mwaka 2023.
23. Aha, babu. Mwezi wa ngapi?
Mwezi sijui, wanajua wao.
Aha, babu unafeli sasa na wewe.
Hamna.
Sasa usije ndio.
Unasikia? Hii nyimbo imetolewa mwezi wa 8 tarehe 9.
Tarehe 9. Sawa sawa kabisa. Lakini wagu unakuwa kiongo kiongo sometime wewe.
Ilikuwa kitaa sasa. Hamna, mimi sio mwongo, unasikia?
Eti hivi
Hamna, lakini mbona kama vile kweli.
lakini unaamini wewe maneno hayo? Kwa hiyo mpo pamoja eti.
Kama vile
Mnajua.
Hamna, sio kwamba tuko pamoja, nasikia?
hamna.
Ndio.
Mimi jana nilikuwa na download nyimbo. Mwezi wa 8 tarehe 9 nilikuwa na download nyimbo.
Ah, una smart babu Una smart.
Sasa hii nyimbo ipo. Ipo kwenye chaji.
Ndio.
Sasa nikaikuta hii nyimbo. Sasa kuivuta hivi nikaisikiliza. Kaiona Diamond na Jux mwanangu anatamba kitaa hivi.
Eti Alafu ni kweli lakini imetamba sana. Maana juzi kati nilikuwa pale kwa macho marefu pale mgawani sawa. Nilisikia inapigwa hiyo kitu ndio.
Alafu wewe eti hii nyimbo wanamchukua na nani?
Sema sumu.
Mwanangu, dogo usisaidie mwanangu. Dogo usisaidie.
Hebu nenda blaza.
Unasikia? Sema nani?
Blaza.
Saida.
Blaza kule.
Kakake.
Hey.
Shikilia basi. Shikilie, shikilie, unasikia? Shikilie.
Oya, vipi wewe?
Bora tuchanganye babu.
Mbona unakuja bila
Wasikia? Wasikia blaza? Nini? Mdogo wako kule kwa chizi.
Acha babu zako.
Nani?
Hamna, yule David, mdogo wake David.
Ndevi.
Katoka kwa chizi.
Umeongea kweli mwanangu?
Hamna, tulikuwa tumekaa naye pale tunapiga story.
Serious au naongea babu?
Serious mwanangu. Serious, niamini mimi basi.
Hebu twende.
Twendeni. Hamna, yuko hapa hapa. Nilimwacha hapa hapa.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Ati mnyama yuko wapi?
Unajua dogo tusichanganye sawa?
Yuko wapi?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Muda huu tu ameniponyoka.
Ameenda wapi?
Ameniponyoka kakimbia hivi.
Hebu twende tupeleke babu, mbona
Umekimbia wapi?
Hivi amekimbia
tufelisha?
Umekimbia wapi?
hivi. Twendeni.
Tupeleke. Babu ameenda wapi?
Huku.
Tufanye hapa.
Huyu hapa, huyu hapa.
David.
Huyu hapa.
Wapi?
Jamani.
Wapu. Ah, ndio umekuwa hivi. Shikeni jamani, tumshike. Ameshakuwa chizi mdogo wangu.
Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena.
Tena. Shike.
Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo,
Oya. Tulia, tulia, tulia.
Baba na mzigo wake.
ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbi.
Sasa mbebaji amekuwa chizi.
Twendeni.
Utaweza.